Hello, welcome everyone. Karibu uendelee kujifunza na hili ni somo jingine. Tunaendelea na verb to be kuonyesha mtu ana hali ipi na kitu kina hali ipi. Leo tunazungumzia wakati uliopo, yaani present time. Present time ina vitenzi visaidizi vitatu. Vinaitwa auxiliary verb vitatu au helping verb vitatu ambavyo ni are, is ama am. Tukitaka tutoe taarifa ya kwamba mtu ana hali fulani au kitu kina hali fulani, tunasema kama ifuatavyo. Kwanza tunatanguliza pronoun plus the helping verb is, am ama are plus jina la hali. For example, I am happy. Nina furaha. We are happy. Tuna furaha. They are happy. Wana furaha. You are happy. Una furaha. It is happy. Ukisema it is happy, hapo tunamlenga mnyama. Ukisema it is happy, yani ana furaha. She is happy. Ana furaha. He is happy. Ana furaha. Hiyo ni positive statement. Sasa tuende moja kwa moja katika formula ya kupanga swali. Tunapanga vipi? Tunapanga kama ifuatavyo. Mwanzo tunatanguliza helping verb, yani auxiliary verb is, am ama are plus pronoun plus jina la hali. For example, am I happy? Je, nina furaha? Are we happy? Je, tuna furaha? Are they happy? Je, wana furaha? Are you happy? Je, wana furaha? Is it happy? Je, ana furaha? Is she happy? Je, ana furaha? Is he happy? Je, ana furaha? Happy hii ni hali ya kuwa na furaha. Sasa huu ni mfano wa kusema happy, happy, happy. Sasa wewe kupractice, yaani kufanya mazoezi, unaweza kutafuta hali nyingine. Kwa mfano, I am hungry. We are tired. I am fine. They are fine. Vitu kama hivyo, ili ukaweza kujifunza zaidi na zaidi. Sasa tunakanusha vipi? Tunakanusha kama ifuatavyo. Mwanzo tunatanguliza pronoun plus is, am ama are plus not plus jina la hali. For example, I am not happy. Sina furaha.
We are not happy. Hatuna furaha. They are not happy. Hawana furaha. You are not happy. Hauna furaha. It is not happy. Hana furaha. She is not happy. Hana furaha. He is not happy. Hana furaha. Twende moja kwa moja kupanga negative question. Tunapanga kama ifuatavyo. Mwanzo kama kawaida, the auxiliary huanza mwanzo wa sentensi ya swali. Is, am ama are plus pronoun plus not plus jina la hali. For example, am I not happy? Je, sina furaha? Are we not happy? Je, hatuna furaha? Are they not happy? Je, hawana furaha? Are you not happy? Je, hauna furaha? Is it not happy? Je, hana furaha? Is she not happy? Je, hana furaha? Is he not happy? Je, hana furaha? Tumefika mwisho wa somo letu la kuzungumzia present time. Tujitayarishe kwa ajili ya somo lifuatalo, future time, katika video ifuatayo.